Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu ameniambia anakwenda kufufua kila kitu katika maisha yako.
Amen.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba asubuhi ya leo.
You are talking
Sema amina, amina, amina nisikie.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Sema asante mwana wa Daudi.
Asante mwana wa Daudi.
Natangaza ufufuo katika maisha yangu.
Natangaza ufufuo.
Piga makofi, omba, anza kutangaza ufufuo katika jina la Yesu Kristo.
Kwa maisha yangu, kwenye biashara, kwenye ndoa yangu, natangaza ufufuo kwenye hatima yangu, natangaza ufufuo kwa jina la Yesu Kristo.
ufufuo kwenye kazi
Natangaza ufufuo, natangaza ufufuo, natangaza ufufuo,
kila maeneo ufufuo, kila kilichokufa ufufuo,
kila kilichokufa ufufuo kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ufufuo, ufufuo kwa jina la Yesu Kristo.
natangaza kwenye biashara, kwenye afya, ufufuo kwenye kazi, ufufuo, natangaza ufufuo,
Mungu wa baba yangu, kwenye afya yangu, natangaza ufufuo siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ufufuo, natangaza ufufuo kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Wakolosai 2:13, unatutazama kupitia Eagles Television. Tupo katika ibada kubwa ya kusherekea Pasaka yetu, na ni ibada fupi sana iliyojawa na unabii, deliverance na uponyaji na ukombozi usio wa kawaida, na watu wanaenda mbio katika mafanikio yao kwa sababu tunakwenda kukutana Galilaya. Unatupata kupitia mitandao ya kijamii Facebook, TikTok, Instagram pamoja na YouTube. Unatupata kwa jina la Eagles Television, na unaweza ukatusaidia kushare na kwenye magrupu mbalimbali na share na watu wengine kwenye page yako. Wewe ulioko nje ya nchi, Mungu akutunze na Mungu akutende kwa mema. Asante sana, najua tunaabudu na watu wengi wengi wengi, maelfu kwa maelfu. Nakumbuka tuna ibada fupi hii, lakini siku ya kesho pia tutakuwa na siku ya kusherehekea ufufuo ambapo tutakula na kunywa kwa pamoja na kutoa mkono wa shirika. Na siku ya Alhamisi pia tutakuwa tunakula na watu watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Sema fire mara tatu.
Fire, fire,
fire.
Tupo kwenye maombi na nataka uombe kama utaomba tena.
Yes, sniper.
Na tupo kwenye sema mashangilio.
Mashangilio.
Naomba sasa nisomee Kolosai 2:13.
Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu,
na kutokutahiriwa kwa mwili wenu,
na kutokutahiriwa kwa mioyo yenu,
aliwafanya hai pamoja naye.
Yeye aliyekuwa hai kutoka kaburini, amekuja kukufanya hai pamoja naye.
Oh, yes. Amen.
Akiisha kutusamehe makosa yote,
Akisha kutusamehe makosa yote,
akisha kuifuta ile hatia iliyoandikwa,
akisha kuifuta ile hati imeandikwa hati, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa.
Oh, yes.
Hivi nimekuja kuongea na watu asubuhi ya leo ya kwamba tunakwenda kuwa hai na aliye hai.
Yes.
Watu wanaoshangilia biashara yako itakuwa hai na walio hai.
Amen.
Sijajua kama naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes, sir.
Hatia zote leo zinafutwa.
Amen.
Kanyaga chini, sema magonjwa yanafutwa. Laana zote zinafutwa. Piga makofi, omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Hatia zote zinafutwa. Magonjwa yanafutwa. Umaskini leo unafutwa. Kila aibu leo inafutwa. Kila laana leo zinafutwa. Kwa jina la Yesu ninatangaza leo kila hatia, kila umaskini, kila makosa iliyoandaliwa leo inafutwa. Kila umaskini uliojikita kwenye familia yangu leo inafutwa.
kila
Kila
Bado kuna mtu hajaomba, kuna mtu hajaomba.
Leo, leo, leo inafutwa. Kila umaskini, kila laana leo inafutwa. Hizo laana leo zinafutwa. Kila mikosi leo inafutwa. Kila kushindwa leo inafutwa.
Futa kila magonjwa, futa kila magonjwa.
Jina la Yesu Kristo.
Bado kuna mtu hajafuta, bado kuna mtu hajafuta.
Leo inafutwa, leo inafutwa. Kila magonjwa leo inafutwa, kila kansa leo inafutwa, Magonjwa ya figo,
Yale magonjwa ya kurithi, ya ukimwi, ya kansa, leo Magonjwa ya figo, ya ini, magonjwa ya ajabu ajabu, kwa jina la Yesu, machafuko ya damu leo inafutwa, yale magonjwa ya kutengenezwa huko kuzimu leo inafutwa, leo inafutwa, leo inafutwa, leo inafutwa, leo inafutwa, leo inafutwa, kila kitu, kila magonjwa
Bado hujaomba, inamisha mgongo, omba.
Leo ninatangaza kwa jina la Yesu Futa kila laana.
Futa kila laana zote, futa kila mashtaka yote. Natangaza ufufuo, omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo, ninatangaza ufufuo, ninafuta kila mashtaka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwenye maisha yangu ni ufufuo, mashtaka yote inafutwa kwa jina la Yesu, ninatangaza ufufuo, ninatangaza ufufuo, ufufuo mpya kama Kristo alivyofufuka, maisha yangu yamefufuka, hatima yangu imefufuka kwa jina la Yesu, ninatangaza leo imefutwa, leo imefutwa, leo imefutwa, leo imefutwa kwa damu iliyomwagika pale msalabani.
Kila hatia kila mashtaka Mashtaka inafutwa, kila hatia inafutwa, Natangaza ufufuo, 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 kila hatia inafutwa, kila aibu inafutwa, kila makosa inafutwa, ufufuo, natangaza ufufuo, ufufuo, kwenye afya, biashara, ufufuo, ndoa, ufufuo, kazi, ufufuo, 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 kwenye huduma, ufufuo, ufufuo, natangaza ufufuo, inafuta kila makosa, inafuta kila hatia, kila hatia, kila makosa, nafuta, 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 leo nafuta, leo nafuta, leo nafuta kila hatia, kila makosa, leo nafuta, leo nafuta, leo nafuta, leo nafuta kwa kinywa cha nabii wangu natangaza ufufuo, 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 ufufuo.
Leo ninatangaza ufufuo kwenye maisha yangu, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwa watoto, kwenye amani, kwenye amani, kwenye familia, kusanyiko, kila kitu kinarudi leo, inafufuka, huduma yangu inafufuka, hatima yangu inafufuka kwa jina la Yesu, ninatangaza leo, ninatangaza leo, hatia leo, kila makosa kwa jina la Yesu, leo ninatangaza, leo ninatangaza ufufuo mpya, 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 kwa jina la Yesu, kila makosa leo ninatangaza kwa kinywa cha nabii, leo ninatangaza ufufuo kwa maisha yangu, ninatangaza ufufuo biashara yangu,
In the name of Jesus.
Amen.
Watoto wa baba, nimetangaza ufufuo katika maisha yako.
Yes,
Sijajua kama naongea na watu wanaoshangilia, pokea ufufuo kwenye biashara, pokea ufufuo kwenye ndoa yako.
Napokea, napokea, napokea.
Walioshangilia wapokee neema na baraka. Piga kelele, sema ufufuo mara tatu.
Ufufuo, ufufuo, ufufuo,
Wakorintho wa kwanza 15:42. Watu walioinua mikono juu apokee pesa, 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 pesa. Ruka juu, sema ufufuo mara tatu.
ufufuo, ufufuo, ufufuo.
Soma haraka nisikie.
Wakorintho wa kwanza 15:42.
Hey.
Kadhalika na kiama ya watu
Kadhalika na kiama ya wafu unapandwa katika uharibifu, lakini unafufuliwa katika kuharibika.
hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Yes, sir.
Yes,
Walikupanda kwenye magonjwa, umefufuliwa katika afya katika jina la Yesu.
yes,
Sijajua kama naongea na watu wameanza kuleta uzito.
Fire!
Waliopandwa kwenye umaskini, natangaza ufufuo wa utajiri.
Yes.
Walionatangaza ufufuo wa afya, natangaza ufufuo wa pesa. Kanyaga chini, sema ufufuo. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Ufufuo kwa jina la Yesu Kristo, natangaza ufufuo leo,
Ufufuo, ufufuo,
In the name of Jesus.
ufufuo. Amen.
Endelea kusoma 43.
43.
Hey.
Upandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari.
Wanapandwa katika aibu, wanafufuliwa katika fahari. Nisikilize, kuna kitu ambacho kimeleta aibu kwenye maisha yako.
Yes, sir.
Yes, Fire!
Watu hawa wananiroga, unajua. Yawezekana ni magonjwa,
Yes.
Yes, Yes, Yes,
yawezekana ni umaskini, yawezekana ni kutokuolewa. Naitwa the Sniper One Fresh Aradi. Nimeleta heshima juu yako.
Amen.
Walioshangilia pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima.
Napokea, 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 napokea.
Napokea, napokea, napokea.
Ruka juu, sema fire. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Fire! Yes,
Yes, sir.
Chochote walichopanda kwako katika udhaifu,
Chochote.
Yes.
nimeona Kristo ameiondoa kwa ufufuo katika jina la Yesu.
Amen.
Sijaona kama watu wanashangilia huo ugonjwa unaondoka.
Amen.
Piga kelele, sema mimi ni mwana wa ufufuo.
Mimi ni mwana wa ufufuo.
Mimi ni mwana wa ufufuo.
Endelea kusoma haraka.
Upandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari.
Wanapandwa katika aibu, katika fahari.
Upandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu.
Wanapandwa katika udhaifu, wanapandwa, wanafufuliwa katika nguvu.
Upandwa mwili wa asili,
Wanapandwa, tumepandwa katika mwili wa asili,
Yes.
hufufuliwa na mwili wa roho.
tunafufuliwa na Kristo aliye mwili wa roho.
Oh yes, Lord.
Waliokaa huko wanatambika.
Fire!
Tunafufuliwa na Kristo aliye roho.
Yes.
Endelea kusoma haraka.
Ikiwa uko mwilini wa asili, ikiwa uko mwili wa asili
Ikiwa, rudia tena. Ikiwa kuna mwili wa asili huu nilionao mimi, kadhalika kuna mwili wa roho
na wa roho pia uko.
Amen.
ambayo ilikufa siku ya Ijumaa saa 9, leo haipo kaburini tena.
Yes.
Oh yes.
Hiyo biashara yako haitakuwa kaburini tena katika jina la Yesu.
Amen.
Sijajua kama natangaza ufufuo kwa watu.
Yes, sir.
Yes, Lord.
Kuna mwili wa asili.
Asili.
Yes.
Yes,
Kadhalika kuna mwili wa roho ambao waliomuona wakasema tumeona roho.
Oh, yes.
Utaona wokovu wako na uponyaji wako.
Amen.
Hey! Hey! Sema fire. Am I talking to somebody?
You're talking
Endelea kusoma haraka. Endelea kusoma.
Ndivyo ilivyoandikwa.
Ndivyo ilivyoandikwa.
Mtu wa kwanza Adamu
Nenda polepole. Mtu wa kwanza Adamu babu yetu
akawa nafsi iliyo hai.
alikuwa nafsi iliyo hai.
Adamu wa mwisho ni roho yeye kuhuisha.
Adamu ya mwisho, wa mwisho sio yule Adamu wa kwanza.
Oh, yes.
Adamu wa mwisho ni mwanakondoo mwana wa Adamu.
Amen.
Yeye ni roho.
Yes,
Kila kilichopandwa katika aibu anakifufua katika heshima.
Oh, yes.
Amen.
Sijajua kama naongea na watoto wangu hawa. Bibi yangu, Adamu wa kwanza alikuwa wa uharibifu.
Yes.
Oh, yes.
Lakini Adamu wa pili ni roho.
Oh, yes.
Kila kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Yes.
Wewe ni mwana wa ufufuo, pokea ufufuo wako.
Napokea.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Soma haraka nisikie.
Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili.
Hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili.
Baadaye uje ule wa roho.
Alafu baadaye ule wa roho unakuja.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi,
Mtu wa kwanza alitoka kwenye udongo.
ni wa udongo.
Ehe.
Mtu wa pili atoka mbinguni.
Mtu wa pili ambaye ni Kristo anatoka mbinguni.
Amen.
Yule Joshua wa kwanza alitoka katika mizimu ya mababu.
Yes.
Oh, yes.
Joshua wa pili ameuishwa, anatoka katika roho.
Amen.
Nimekuja kubadilisha historia yako katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Ningekuwa naongea na watu wanaoshangilia nyumbani, pokea historia yako kubadilika.
Napokea.
Hivi hivi nimekuja kuongea na watu ndani ya nyumba.
Yes, sir.
Niangalie, mtu wa kwanza anatoka kwenye udongo, lakini mtu wa pili anatoka mbinguni, naye hayuko kaburini tena, wala msimtafute aliye hai katikati ya waliokufa.
Yes. Oh, yes.
Sijajua kama naongea na mtu ndani ya nyumba.
You're talking.
Watakutafuta katikati ya wagonjwa, watakuona.
Oh, yeah.
Maana ulipandwa katika magonjwa, mama yangu, umefufuliwa katika afya.
Yes, sir.
Kanyaga chini, sema biashara inafufuliwa, ndoa inafufuliwa.
Biashara
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Biashara inafufuliwa, ndoa
Inafufuliwa, biashara inafufuliwa, afya inafufuliwa,
Fufua familia yako.
Familia yangu inafufuliwa siku ya leo, watoto wangu, wadogo zangu, kila kilichokufa kwake kinafufuliwa, afya yake ilikufa, inafufuliwa, inatangazwa kwa jina la Yesu, inafufuliwa.
Familia yangu inafufuliwa, dada zangu wanafufuliwa, kaka zangu wanafufuliwa, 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 watoto wangu wanafufuliwa, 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 Uzao wa tumbo la mama yangu
Pe, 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 pe. Fufua familia yako, fufua kazi yako.
inafufuliwa, kazi yangu inafufuliwa, biashara yangu inafufuliwa, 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 afya yangu inafufuliwa, fahamu wangu unafufuliwa, inafufuliwa, inafufuliwa, kibali changu inafufuliwa, inafufuliwa, inafufuliwa,
Kwa jina la Yesu Kristo, leo inafufuliwa, hiyo ndoa yangu leo inafufuliwa, hiyo kazi yangu leo inafufuliwa kwa jina la Yesu Kristo, inafufuliwa leo kwa jina la Yesu Kristo,
Fufua hali yako ya uchumi, fufua.
inafufuliwa, uchumi wangu unafufuliwa,
inafufuliwa uchumi wangu
Sotorobokotarababosaya.
inafufuliwa, inafufuliwa, uchumi wangu unafufuliwa, kazi yangu
Yesu Kristo inafufuliwa kilicho changu kwa jina la Yesu
Bado hujafufua hiyo hali ya mahusiano yako.
inafufuliwa,
hiyo hali ya mahusiano
inafufuliwa, ndoa yangu inafufuliwa, inafufuliwa,
Shake your body, shake your body. Tikisa mwili wako, omba kama kichaa. Toka kwenye kiti, inamisha mgongo wako, fufua kila kilichokufa.
inafufuliwa, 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 inafufuliwa,
In the name of Jesus. Sisi asili yetu sio Moshi, asili yetu sio Morogoro,
Yes. Amen.
Oh, yes.
asili yetu sio Singida, asili yetu sio Pwani, asili yetu sio Dodoma, asili yetu sio Mara, asili yetu sio Mbeya.
Yes, sir. Oh, yes. Yes, sir. Hey! Yes.
Hey! Hey! Nimekuja kutangaza asili yetu ni mbinguni.
Yes, sir. Amen.
Yuko aliyetoka mbinguni.
Yes,
Piga kelele, sema amefufuka. Toka kwenye kiti, sema amefufuka.
Amefufuka. Amefufuka.
Kimbia, sema amefufuka.
Amefufuka.
Hayuko kwa wafu, Yesu amefufuka.
Amefufuka. Hayuko kwa wafu. Yesu amefufuka.
Omba, kimbia, kimbia, sema amefufuka.
Yesu amefufuka.
Yesu Kristo
Kimbia, kimbia, omba.
Amefufuka. Amefufuka.
hayuko kwa wafu.
Amefufuka. Hayuko kwa wafu.
Yesu Kristo amefufuka, amefufuka na ushindi, amenyang'anya ufunguo, amefufuka.
Amefufuka. Amefufuka. Amefufuka. Amefufuka. Amefufuka. Amefufuka.
Yesu Kristo amefufuka, amefufuka, amefufuka pamoja na ufunguo, amefufuka pamoja na amani, amefufuka pamoja na uchumi,
Amefufuka. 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 Amefufuka.
Bado, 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 bado,
Amefufuka.
amefufuka, amefufuka.
bado, bado.
Leo ninatangaza
Amefufuka.
Hey, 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 omba, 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 omba.
Amefufuka. Amefufuka.
Yesu,
Amefufuka. Amefufuka. Amefufuka.
In the name of Jesus.
Hayuko kwa wafu.
Vizuri, simama hapo hapo.
Yes, sir.
Nimekuja kutangaza asili ya rohoni.
Yes,
Yeye wa rohoni amezaliwa katika roho. Yesu akamwambia Nikodemo, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Biashara yako imezaliwa kwa roho. Ndoa yako imezaliwa kwa roho. Uchumi wako umezaliwa kwa roho. Biblia inaniambia wale wanawake wakamwangalia kwa mbali, wakajigonga vifua vyao. Kuna mtu anakuangalia kwa mbali, atasema utashindwa. Natangaza asili ya rohoni, mtu wa rohoni ashindwi. Natangaza tuamini katika kushindwa. Na alfajiri na mapema, Mariamu Magdalena na wanawake wote wakakimbia mbio, wakaenda kaburini. Walipofika kaburini, wakamkuta malaika amekalia jiwe. Nakalia magonjwa yako, nakalia umaskini wako, nakalia ufakara wako, nakalia malana zako, nakalia wachawi wako. Alipofika pale kaburini, wakamwambia malaika akauliza, wanawake mmekuja kutafuta nini? Oh, wakamwambia tunamtafuta Yesu, yeye aliyekufa siku ya Ijumaa. Leo ni Jumapili alfajiri. Sijajua naongea na mtu ambaye biashara yake ilikufa mwaka jana. Sijajua kama naongea na mtu ambaye ulikuwa na ndoa lakini mwaka juzi akaharibu. Haijalishi huo ugonjwa umekuwa kwa mwaka gani, nimekuja kutangaza hauko kaburini tena, hayuko kwenye magonjwa tena. Malaika akawaambia amefufuka kama alivyosema. Kwa nini mtamtafuta? Kwa nini mnamwangalia? Kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya waliokufa? Baba akaniambia nikutabirie kama babako, watakutafuta pale walipokuweka hawatakupata. Piga kelele, sema ufufuo. Watakutafuta kwenye magonjwa hawatakupata. Watakutafuta kwa wasioolewa hawatakupata. Watakutafuta wasio na ndoa hawatakupata. Watakutafuta kwa maskini hawatakupata. Nakutangazia kama babako. Watu wanashangilia kama wanaroga. Asili yetu sisi ni wa rohoni. Pokea nyumba ya rohoni, pokea ndoa ya rohoni, pokea pesa ya rohoni, pokea afya ya rohoni. Aliyeshangilia pokea vitu vya rohoni. Naitwa the Sniper One, naitwa Flash ya Radi. Nimekuja na ufufuo. Yeyote aliyerogwa leo anafunguliwa. Yeyote aliye mgonjwa leo anaponywa. Natangaza ufufuo. Kimbia, sema ufufuo. Sema ufufuo. Ufufuo. Kimbia, kimbia, sema ufufuo.
Ufufuo, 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 ufufuo.
In the name of Jesus. Look at me.
Yes,
Rumi 8:11.
Yes.
Kuna mtu mmoja ameanza kuzuia pesa zako. Nimeleta asili ya rohoni kwako. Daktari alisema utapona. Nimemleta asiyetibiwa, amekuja kukuponya. Kuna watu wanashangilia kama wanaroga. Walisema nyumba yenu haitakuwa na heshima. Nimemleta aliye na heshima miongoni mwa walio hai. Yuko hai Kristo. Huduma iko hai. Biashara zetu ziko hai. Watu wangeshangilia, pokea uhai. Pokea uhai, pokea uhai. Pokea uhai, pokea uhai. Sijaona watu wanaoshangilia. Pokea uhai, pokea uhai. Natangaza uhai. Natangaza damu ya Yesu. Kimbia, sema damu ya Yesu.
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 Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
In the name of Jesus.
Damu ya Yesu.
Soma haraka.
Rumi 8:11.
Hey.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu.
Lakini Ndio sijui kuna watu wanaroga hapa.
Fire.
Nani anatambika biashara yako isifanyike? Fire kulia. Fire kushoto. Fire nyuma. Fire mbele. Kisha kidogo.
Sema fire.
Fire.
Kanyaga chini, sema ufufuo.
Ufufuo.
Am I talking to somebody?
Yes, sir.
You're talking sniper.
Asiye na mtaji.
Yes.
Kwa DNA ya damu ya Yesu pokea mtaji.
Napokea.
Wote walioshangilia nenda kafanye biashara.
Amen.
Natangaza uende ukajenge nyumba yako.
Amen.
Natangaza uende ukakae kwenye ndoa yako.
Amen.
Aliye mgonjwa pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji.
Pokea.
Hey! Sema fire.
Fire.
Soma haraka, anasemaje?
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu
Roho yake aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yetu.
anakaa ndani yenu,
Yes.
Anakaa ndani yenu. Yeye aliyemfufua Kristo,
Yeye aliyemfufua yule wa mbinguni
katika wafu atauisha na miili yenu,
atauisha na miili yetu
iliyo katika hali ya kufa.
Huo mwili wenye ugonjwa leo.
Yes, sniper.
Kuna watu wanatambika huku.
Fire.
Nani ameanza uchawi?
Fire.
Kila tatizo lilokuja nalo leo unauishwa pamoja na Kristo.
Yes. Amen.
Ruka juu, sema ufufuo mara tatu.
Ufufuo, ufufuo, ufufuo.
Endelea kusoma.
Yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa Kwa Roho wake anayekaa ndani yetu.
Yes, sniper one.
Nataka katika ufufuo huu Kristo aishi ndani yako.
Yes, sniper. Amen.
Kristo akae kwenye biashara yako.
Oh, yes.
Atutumie akili za kibinadamu.
Yes, sir.
Tunatumia akili ya Roho.
Wow.
Nimekuja kutangaza kuishwa kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi naweza nikatangaza ufufuo juu yako?
Tangaza nabii.
Hivi naweza nikatangaza biashara juu yako?
Tangaza nabii wa Mungu.
Ninaposema ufufuo naongelea afya yako.
Oh, yes, sir.
Kuna watu wanatambika hapa katikati.
Fire.
Ninaposema ufufuo naongelea uchumi wako.
Oh, yes, sir.
Wote waliokukataa.
Yes.
Yes, sniper.
Ah, we babu utanipenda wewe.
Yes.
Vitu vya rohoni havikataliwi babu.
Yes, sir.
Geukia jirani yako, mshikie kiuno, mwambie mtu wa rohoni hakataliwi.
Mtu wa rohoni hakataliwi.
Mshike bega, mwambie babu, mimi ni kama maji.
Mimi ni kama maji.
Wakinikataa mchana, jioni watanitafuta.
Wakinikataa mchana,
jioni watanitafuta.
Wakinitukana usiku, asubuhi watanihitaji kunawia uso.
Wakinikataa usiku, asubuhi
watanihitaji kunawia uso.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Asiye na watoto apokee watoto leo.
Napokea.
Walioshangilia kidogo wasipokee, walioshangilia kwa wingi wapokee.
Oh, yes, sir.
Asiye na pesa apokee pesa leo.
Napokea.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Tikisa kidogo, sema fire.
Fire.
Rusha mguu moja, sema shit man.
Shit man.
Am I talking to somebody?
You are talking, sniper.
Yeye aliyemfufua katika wafu
Yes, sir.
Yes, sniper.
auishe kila kitu katika maisha yako.
Amen.
Aliyoshangilia mwezi wa 4 utauishwa.
Amen.
Walioshangilia mwezi wa 5 utauishwa.
Amen.
Waliopiga kelele mwezi wa 6 unauishwa.
Amen.
Kama ungeruka juu sana mwezi wa 7 utauishwa. Imeingia mwezi wa 8 unaishwa. Natangaza kuishwa kwako mwezi wa 9. Utauishwa mwezi wa 10. Waliopiga kelele mwezi wa 11 utauishwa. Ungeongeza kelele mwezi wa 12 uishwe.
Yes,
Sifa zivume.
Yes.
Dunia yote wanadamu wakusifu. Wewe ni Bwana.
Wewe.
Sema fire mara tatu.
Fire.
Fire!
Fire.
Inua mikono juu.
Sifa zivume, dunia yote, mataifa ya kusifu. Wewe ni Mungu. Sifa zivume, dunia yote, mataifa ya kusifu. Wewe ni Mungu tu. Hakika wewe ni Mungu, ustahiliye kuinuliwa. Uinuliwe juu. Mungu juu, uinuliwe juu. Uinuliwe, uinuliwe juu. Uinuliwe Mungu juu. Uinuliwe juu.
Wapi kelele kwa waliofufuliwa?
Wewe ni Mungu wa ajabu, matendo yako ya ajabu, jina lako la ajabu, upendo wako wa ajabu, umeniumba kiajabu, Umeniokoa kiajabu, ili nilisifu jina lako wewe wa ajabu. Yeah. Nasema tangu mawio na hata machweo, jina lako Baba lisifiwe. Hayo tangu mawio na hata machweo, jina lako Baba litukuzwe. Hey. Usifiwe asubuhi, usifiwe mchana, usifiwe na jioni we Mungu we. Usifiwe kwa utakatifu, usifiwe kutuokoa, usifiwe kwa matendo yako Mungu we. Sifa ni zako Mungu. Dunia yote sifume ya kusifu. Wewe ni Mungu. Sifa zifume, sifa zifume.
Inua mikono juu.
Wewe ni Mungu. Haya. Hakika wewe ni Mungu ustahiliye kuinuliwa. Juu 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 Baba, haleluya. Uinuliwe juu sana. Hey Mungu wangu. Ah, juu sana, oh. Aye. Na mikono yetu tunainua juu, tunasalinda kwako. Aye. Tunainua, tunainua mikono juu juu juu, juu juu juu. Haleluya. Mikono juu. Aye.
Wapi kelele? Cheza cheza.
Asiyelala, asiyesinzia, yupo kazini, dunia shangilia.
Wako wapi watu wanaoshangilia?
Asiyelala, asiyesinzia, yupo kazini, dunia shangilia.
Nikiinuliwa wapi? Nami nitawavuta wote waje kwangu.
Oh, yes.
Nami nimeona Kristo ameinuliwa juu msalabani.
Yes.
Ametuvuta, hayuko kwenye magonjwa. Usiwe na magonjwa kwenye familia yako tena. Nasema Kristo ameinuliwa juu ya umaskini. Hayuko kwenye umaskini. Waliopiga kelele hutakaa kwenye umaskini tena. Sema fire mara tatu.
Fire! Fire! Fire!
Watoto nabii Muaji.
Yes, sir.
Watoto nabii Sniper.
Yes, sniper.
Watoto nabii Mjanja alipakwa mafuta kijanja.
Kijanja.
Waligusa kijanja nagusa kijanja.
Kijanja.
Waliharibu kijanja natengeneza kijanja.
Kijanja.
Walichimba shimo kijanja.
Yes.
Wakakutumbukiza kijanja.
Kijanja.
Ninakuchomoa kijanja. Nawatumbukiza kijanja.
Amen.
Hey!
Hey!
Hey! Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking to Yes, sir.
Siku ya leo. Yeyote atakayejaribu kuwaza kukuroga, nitamshughulikia kabla hajamaliza mpango wake.
Yes, sir. Oh, yes. Oh, yes.
Kama Yuda alivyotangulia kujinyonga, adui yako kabla hajamaliza misheni yake
Yes.
Yes, sir.
atakuwa amefiwa na watu 7 kuanzia leo katika jina la Yesu. Aliyeshangilia pokee pesa, aliyeruka juu apokee ndoa, aliyesema amina apokee afya, aliyeinua mikono juu nenda kajenge nyumba yako.
Amen. Amen. Napokea. Amen. Kwa familia yangu natangaza ufufuo kwenye kazi, natangaza ufufuo kwenye maisha ya kawaida kwa jina la Yesu, kwenye mambo ya huduma natangaza ufufuo kwenye elimu, ufufuo kwa jina la Yesu, natangaza ufufuo kwa jina la Yesu, ni ufufuo, ufufuo kama Yesu Kristo
Ufufuo kwenye kazi, natangaza ufufuo, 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 ufufuo kwenye kazi, ufufuo kwenye elimu, ufufuo, ufufuo kwenye biashara, ufufuo, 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 natangaza
In the name of Jesus.
alivyofufuka.
ufufuo.
Amen.
Inua mikono yako juu, toka kwenye kiti, sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, nafufua
nafufua biashara yangu,
nafufua biashara yangu,
biashara yangu, nafufua
nafufua ndoa yangu,
nafufua ndoa yangu,
ndoa yangu,
nafufua afya yangu.
nafufua afya yangu
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nafufua biashara yangu, nafufua ndoa yangu, nafufua afya yangu, nafufua kibali changu, nafufua nyota yangu, nafufua uchumi wangu, nafufua, nafufua,
kwa jina la Yesu Kristo. Nafufua biashara yangu, nafufua ndoa yangu, nafufua kazi yangu, nafufua uchumi wangu, nafufua huduma yangu, nafufua leo, nafufua leo kipawa changu, nyota yangu ya uongozi, leo lazima ionekane. Nafufua nyota pesa.
In the name of Jesus.
Amen.
Hawawezi kufa kwa kuwa ni wana wa Mungu.
Amen.
Yes, sir.
Baba, asante kwa ajili ya kifo cha Yesu msalabani.
We glorify Jesus.
Hatutakufa kama walivyopanga wao.
Oh, yes.
Tutakufa katika kalenda ya mbingu.
Roko shakata.
Kuanzia leo biashara yako ninaifufua katika jina la Yesu.
Rakata.
Kuna watu ambao waliwekewa maagano ya damu ya ng'ombe na kafara na mbuzi na kondoo.
Oh yes.
Na wewe unayetufuatilia kupitia kwenye TV, natangaza ufufuo juu yako.
Amen.
Na upokee ukombozi, deliverance inayofanyika hapa.
Ufufuo.
Kama mtu ni mgonjwa, unatufuatilia kupitia kwenye social medias, YouTube, Facebook na Instagram na TikTok.
Oh yes. Yes sir.
Unatupata kupitia Eagles Television.
Yes sir.
Unapokea ukombozi wako.
I receive.
Na inua mikono yako juu, watendakazi mwe tayari.
Yes.
Kuna watu 7 malaika wanawalocate right now.
Oh yes.
Kuna watu wanachomolewa kutoka kwenye laana.
Wanachomoka.
Kuna watu wamefungwa na laana za vitovu.
Leo wanachomoka.
Kuna damu za kafara za maagano.
Yes sir.
Roho zinazoleta magonjwa.
Roho zinateketea.
Roho zinazoleta mateso.
Roho zinateketea.
Na sasa naachia moto ya damu ya Yesu.
Yes, moto.
Moto ya damu ya Yesu.
Moto, moto.
Moto ya damu ya Yesu.
Moto, moto.
Moto ya damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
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 Kuna watu 7 sasa.
Yes, sir.
Wanakamatwa na damu.
Yes, sir.
Wanakamatwa na damu.
Damu ya Yesu.
Wanachomolewa toka makaburini.
Yes, sir.
Chomoa toka makaburini.
Wanachomoka.
Chomoa toka njia panda.
Wanachomoka.
Chomoa toka kuzimu.
Wanachomoka.
Beba watu haraka.
Yes.
Kuna damu, kuna damu, kuna damu.
Yeah, damu ya Yesu.
Kuna damu, kuna damu, kuna damu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Natangaza damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Natangaza damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Yes, sir.
Hiyo ndio damu peke yake.
Yes, sir.
Kuna watu watatu, watu wawili wamebaki huko.
Wanakombolewa leo.
Damu ya Yesu.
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 Damu.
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 Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Yes. Weka mikono yako juu kanisa kwa ishara ya kusurrender, ukiungamanisha hii deliverance isikupite popote ulipokaa. Taja ndugu zako majina kwa imani kabisa, ukijiungamanisha na ukombozi huu, hata kama ndugu zako wako mkoani, wataje kwa majina pale ulipo, ukiweka mikono yako juu, ukiuisha ukiri wa Yesu Kristo, ukikiri kwamba Yesu Kristo.
Saidia watu haraka. Natangaza damu. Waliounganishwa na nyoka. Watu wanaota nyoka usiku.
Yes.
Kuna watu wanaota nyoka.
Yes.
Huyo nyoka anakufa.
Anakufa leo.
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 Uchawi wa mapembe unapasuliwa.
Yes. Yes.
Mapembe yanaondoka.
Yes, sir. Yes. Unaweza kuona mtazamaji kelele kama hizi tayari kuzimu kumevamiwa. Huwezi kuresist nguvu iliyoachiliwa juu ya mtumishi wake Nabii Joshua Makondeko, nabii muuaji the sniper one, nabii wa makombora. Unaweza kusikia sauti tayari kuzimu kumevamiwa, moto umewaka. Ni nguvu ambayo imeshuka juu ya mtumishi wake. Na hiyo kanisa huwezi kuzuia hii nguvu. Weka mikono yako tu juu kwa ishara ya kusurrender kwa ukiri wa Yesu Kristo, huku ukikiri ya kwamba unakombolewa leo. Usikubali leo kutoka kama ulivyo.
Kuzimu kumetaharuki.
Yes.
Maana kuna damu ya msalaba.
Kuna teketea.
Kuna mtu ambaye nyoka inatembea tumboni.
Yes sir.
Angalia jinsi huyo nyoka anavyochomolewa.
Leo anachomoka.
Kamata huyo.
Yes.
Kamata huyo.
Anachomolewa.
Fire.
Fire. Jesus. Weka mikono yako juu. Na kokote kule uliko unakotutazama kupitia Facebook, YouTube, unakotufuatilia, kiri tu ya kwamba nguvu ambayo imeachiliwa juu ya kanisa hili, na huko uliko ukiwa sebuleni unaangalia TV yako, au ukiwa barabarani unaangalia YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, leo unapokea ukombozi uko.
Name of Jesus.
Nguvu ambayo iliachiliwa, umbali sio tatizo, na itakufikia kokote huko uliko. Upokee ukombozi kama watu wanavyopokea mahali hapa. Unaweza kuona mtazamaji wetu walivyolala, watu wanavyopiga kelele, sio kwamba wamependa, watu wanatapika. Unaweza kaona hatima za watu zinafunguliwa, hatima za watu zinaachiwa huru kupitia nguvu ya msalaba. Yes.
Kuna moto usio kwa kawaida.
Watu wanateketeza.
Angalia. Lete hapa.
Yes. Ruko shakata.
Lete hapa.
Riketeko shakata. Kanisa, weka tu mikono yako juu. Huko kitafakari uwepo wa Kristo.
Inua juu.
Tutakuingia na tatizo lako, lakini hatukuruhusu kutoka nalo. Ndivyo utakavyotoka siku ya leo. Unapokea ukombozi, unapokea hatima mpya, unapokea biashara mpya, unapokea kazi mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Name of Jesus.
Chungamanishe tu, jiweke mazingira sawa. Nabii wa Mungu akuweke mkono, maana mkono wa nabii ni mkono wa Mungu. Immediately mkono wa Mungu unapofika juu yako, tayari hatima yako imeonekana.
Nabii anapokugusa tayari ni Mungu anakugusa. Nabii anaposema na wewe ni Mungu anasema na wewe. Nabii anapokuponya ni Mungu amekuponya. Nabii anapoongea na wewe kuhusu habari ya hatima yako, kuhusu habari ya familia yako, ujue ni Mungu tayari amemfunulia, na umshangilie Mungu kwa ajili yako. Unahataji na ndugu zako kwamba ameko.
Pack your things and go. Go, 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 go. Out. Jesus. Mwachie. Achia maisha yake. Who are you? Pack your things and go. Go. You lose your power. Name of Jesus. Over. Over.
Yes, unaweza ukaona watu wanavyoteswa, lakini nabii wa Mungu anapogusa ni mkono wa Mungu unagusa, kwamba yeye ndiye. Yes, wema wake watutazama ili tuingie kwenye hatima zetu.